Moja ya hitaji kubwa sana wafanyakazi ni kuwa na makazi bora ili waweze kufanya kazi vizuri, na kazi hiyo imefanyika, lakini kumekuwa na mahitaji makubwa kwa sababu TBA sasa imeonekana inatakiwa isitegemee tu ruzuku ya nchi, inatakiwa iweze pia kujiendesha, na kujiendesha maanake lazima ijiendeshe kibiashara. Na utakumbuka wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafungua majengo yale ya Magomeni ambayo TBA walifanya vizuri sana katika kuyajenga, alitoa wito kwamba TBA sasa inatakiwa wajiongeze, kwamba sasa wanatakiwa waendeshe shughuli zao kibiashara. Sasa ili kujiendesha kibiashara, manake ni lazima ufike mahali ufanye kazi na private sector. Kwa hiyo kitu ambacho sasa hivi kinafanyika ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha ule muundo wake wa uanzishwaji ili kutoa nafasi TBA kuweza kufanya kazi na sekta binafsi, swala ambalo liko mwishoni. Na sasa kulingana na ukweli kwamba TBA ni taasisi ambayo ina maeneo mengi sana ambayo tunasema ni prime areas. Wameanza sasa kwamba baada ya kubadilisha muundo wake, na mmeona kwamba tumekuwa na marekebisho pia bungeni ya namna ya serikali kufanya na private sector, yani kwa maana PPP. Kwa hiyo inatoa nafasi kubwa sana kwamba TBA ambayo sasa itaanza kufanya kazi, itafanya kazi kwa ukaribu sana na sekta binafsi ili kwanza kufanya kazi yake ya msingi, kuendelea kujenga majengo ya watumishi na majengo ya viongozi na ofisi, lakini pia kujenga majengo ya kibiashara kwa watu mbalimbali, ambayo hayo itakuwa pia ni chanzo muhimu sana kwao kwa ajili ya kupata fedha.